Taarifa nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewakumbusha wananchi na taasisi za serikali kuendelea kuitikia wito wa Rais John Magufuli wa kuchangia madawati. Mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akipokea hundi tatu zenye jumla ya shilingi milioni 31 na laki 7 kutoka katika taasisi tatu tofauti. Mwandishi wetu Doreen Mlai anasimulia zaidi katika taarifa hii.
Wadau kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, Chuo cha Elimu ya Biashara CBE na taasisi ya Africa Relief Organization wakikabidhi hundi za fedha kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ikiwa ni mchango kwa ajili ya ununuzi wa madawati kwa shule za msingi kwa mkoa huo. Wadau kutoka taasisi zilizotoa mchango wa fedha wametoa wito kwa jamii kuendelea kuchangia madawati.
Niseme tu kwamba kazi za TFDA ni kazi za kitaalamu, zinatumia vijana ambao wamesoma vizuri kuanzia shule za msingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama watasoma vizuri shule za msingi katika mazingira mazuri, basi watakuja kuwa wataalamu wazuri wa masuala ya madawa, usalama wa chakula, vipodozi pamoja na vifaa tiba.
Ziige mfano wetu, kwa sababu kule ndiko tunakopata wanafunzi bora, kwa maana kule shule za primary. Hivyo tuweze kuwasapoti hizi shule za primary waweze kusomea mahali pazuri, hatimaye basi tuweze kupata wanafunzi wazuri katika vyuo vyetu.
Wito kwa umma na watu wote, mtu hata mmoja mmoja afikie kuja kutoa msaada wa deski walau dawati moja, ni swala ambalo inawezekana tukafika mbali zaidi. Huo uwezekano upo na jambo hilo linawezekana endapo litaelezwa vizuri na kushajishwa vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akawa na neno kwa wadau wengine.
Moja nyingine, wote hawa wameitikia kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Mimi na uhakika Mheshimiwa Rais Magufuli kule aliko akiona habari hizi anazidi kutiwa moyo na kuiona ndoto yake ya watoto kusoma bure inakamilika. Kukamilika kwa ndoto hiyo ni kutokana na namna ambavyo wananchi wake na wadau, taasisi mbalimbali zimekubali kuitikia wito huo.
Katika hatua nyingine, Makonda amezungumzia maeneo ya biashara kwa wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga kwa jiji la Dar es Salaam.
Maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya biashara yanafahamika, lakini wamemwelewa kidogo isivyo rais wetu. Hawakumuelewa vizuri rais wetu. Rais amesema wafanyabiashara wasibuguziwe. Na mimi bado nasema na naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wasibuguziwe. Lakini haina maana wewe ubuguzi watu wengine. Kwa sababu ukiwa mfanyabiashara una kazi ya kufanya biashara bila kubuguzi pia watu wengine.
Amesema ili kukomesha biashara katika maeneo yasiyo rasmi, wananchi waache mtindo wa kununua bidhaa zinazouzwa katika maeneo hayo. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.